Mimi najisikia faraja sana kwa kupata kituo hicho, kwa sababu najua waandishi wa habari mara nyingi wanapokuwepo kwenye eneo husika na kituo kama hiki kitaleta changamoto za kusababisha maendeleo ya kijiji chetu yasonge mbele, kwa sababu wananchi na Watanzania kiujumla na wakazi wa Ipinda waliokuwa nje watapata habari za kijiji chetu na wilaya yetu kupitia hiki kituo cha kurusha matangazo cha ITV.
Asante. Nashukuru, nadhani mpokeo wenu utakuwa ni mzuri, mtatusapoti. Maana tuna habari nyingi, lakini na mambo mengi na changamoto nyingi zinashindwa kupatikana kwa wakati, kwa sababu hatuna kituo cha habari kinachoruka redio na kushindwa.
Asante. Sisi tunaomba tu kama waandishi wa habari, tunaomba ushirikiano na serikali ya kijiji, kata, wilaya na mkoa, kwa sababu tunajua changamoto zetu tutakazozitoa na mafanikio yetu yatakayotoka kwenye kijiji chetu, ni rahisi sana kupata viongozi wetu wa kitaifa, mkoa, wilaya, watasikiza taarifa habari hizo kwenye magazeti tutapata. Lakini tunaomba hata hapa tuna mradi, tutaomba mpite na hapo muangalie mradi huu unaendeleaje. Tunaishukuru serikali ya Mama Samia imetuletea milioni 181.
Ipinda TV.
Ndio mpango mzima.